Waziri Mkuu Raila Odinga akiandamana na mawaziri Franklin Bett na William Ole Ntimama na waziri msaidizi Magerer Langat walipiga kambi katika eneo la Transmara. Odinga alikutana na viongozi wa mashinani kabla ya kuhutubia mikutano ya hadhara katika maeneo ya Kilgoris na Ongata Baragoi.
Kuanzia mwaka ujao, sisi tutaweka mpango ya kufundisha vijana ili wawe na ujuzi ya kuanzisha miradi ya biashara. Hiyo tutaanza mapema na hata wakina mama.
Hapo awali Odinga alitoa taarifa ya kulikashifu gazeti la The People Daily ambalo alisema lilichapisha habari za uongo kwamba alikuwa amelazwa hospitalini. Alisema atalichukulia hatua ya kisheria gazeti hilo. Viongozi wa ODM walighadhabishwa pia kuhusu habari hiyo.
Kile ambacho tunaomba wapinzani wetu ni kwamba waonane na sisi jicho kwa jicho, ana kwa ana, eyeball to eyeball, bumper to bumper, kuhusu sera, sio kuhusu porojo, hila, uongo na uvumi.
Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka hapo jana katika hafla ya kitamaduni iliyofanyika City Cabanas aliwahakikishia wafuasi wake kwamba chama cha Wiper Democratic Movement kilifanya uamuzi wa busara kushirikiana na ODM na Ford Kenya na kwamba nia ya muungano huo ni kuwaunganisha Wakenya.
Tumeungana Wiper Democratic Movement na ODM na CCU na PDP na vyama vingine vingi ili tuokoe Kenya.
Alisema ikiwa muungano huo utaibuka mshindi, kutakuwa na mabadiliko ya amani ya uongozi. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.